Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya Dar es Salaam Young Africans kukusanya shilingi milioni 10.8 kwenye harambee kubwa ya kuichangia Dar es Salaam Young Africans iliyofanyika jijini Mwanza, sasa inakuja na kishindo kingine cha udhamini mkubwa ambao utatikisa na kurejesha klabu hiyo kwenye ramani yake ya zamani na hadhi yake. Mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Dr. Mshindo Msolla ameweka wazi pia kwamba kila mwezi wanatumia zaidi ya shilingi milioni 300 kulipa mishahara na shilingi milioni 200 kwenye gharama za uendeshaji. Yanga wametamba kwamba ujio wa udhamini huo wa mamilioni kutoka kwenye kampuni hiyo ya nje Tanzania kutasaidia sana klabu hiyo kukabiliana na udhamini wa Simba Sports Club wenye kiburi cha bilionea mzalendo Mohamed Dewji almaarufu kama MoDewji. Msolla ambaye ndiye kiongozi msomi zaidi katika klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, licha ya kutotaja jina la kampuni hiyo, lakini amesema udhamini wake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mkataba wa mwaka mmoja. Ninaomba nitamke wazi mbele yenu kwamba tuko njiani kupata mdhamini atakayekuwa akitoa pesa zaidi ya SportPesa, kwani yeye atakuwa akitoa zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania, na pia tayari tumeshasaini mkataba wa makubaliano ya awali na mazungumzo yanaendelea, alisema Dr. Mshindo Msolla ambaye amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars na Redi ya Morogoro. Kutokana na makubaliano yalivyo, huyo mdhamini ataanza kutudhamini kuanzia msimu ujao, na mambo yakienda kama tulivyopanga, kuanzia mwezi Januari tutaanza kuingiziwa kwenye akaunti yetu milioni 80 mpaka ligi itakapomalizika, na yeye atakuwa mdhamini wetu kwa msimu ujao wa ligi. Mpaka sasa uongozi wetu umekaa miezi 4 tu madarakani, lakini kuendesha timu ni gharama, na tunaamini kwa jinsi tunavyotengeneza mazingira ya kupata fedha, kwa hakika shilingi milioni 300 tunazotumia kulipa mishahara na milioni 200 za uendeshaji kwa mwezi mmoja tutapata tiba yake, kwa kuwa watu wengi wameonyesha nia ya kuwekeza katika klabu yetu kwa kufuata utaratibu wa kisheria, alisema Dr. Mshindo Msolla. Basi hayo ni mambo bambam huko ndani ya Dar es Salaam Young Africans ambako sasa wameweza kupata kiboko ya MoDewji na kuweza kushindana na Simba Sports Club kuanzia msimu ujao. Basi mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, kwani hadi sasa wanawadhamini lukuki. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.